Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, popote pale mnapotufuatilia, karibuni kwa mara nyingine katika mwendelezo wa maudhui zetu mbalimbali zenye lengo la kuelimishana na kutanabahishana katika dini yetu. Kwa dakika chache insha Allahu taala nitachukua fursa hii leo kukuleteeni kadhia ambayo imetokea ndani ya siku mbili hizi tulizo nazo. Kwa upande wangu, huyu bwana mnayemuona hapa kwenye picha anaitwa Idi na anaishi Mwera, Zanzibar, hapa Unguja. Huyu bwana, swali la kwanza ambalo nalijibu kabla wewe hujauliza, manake mtu anaweza akauliza kwa nini Haji huyu mtu umemleta hapa hukumfata pembeni? Huyu mtu ni lazima tumlete hapa ili aonekane, atambulikane, watu waweze kutahadhari naye na waweze kumtambua ni nani, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe amekataa kunasihiwa na kuambiwa pembeni. Mimi mwenyewe nimemtafuta sana huyu mtu na akaniblock na hataki kabisa nasaha ya mtu wala ushauri wa mtu yoyote. Na jambo la pili ni kwamba tumemleta hapa huyu mtu kumbainisha kwa sababu ya mambo mabaya ambayo anayafanya, na athari ya mambo ambayo anayafanya ni kubwa sana. Tatizo ambalo linaweza likatokea ikiwa huyu mtu tutamwacha aendelee kuwa katika mwenendo wake ni kwamba kuna watu wengi sana watapotoka kwa sababu ya upotoshaji wa huyu bwana, na watafanya makosa hata katika mambo ya kidini kwa sababu ya huyu bwana, kwa sababu huyu bwana anajivika taji la ushekhe na wala si shekhe, ni muhuni tu kama wahuni wengine, si shekhe wala si ustadhi. Manake hata ile level ya wanafunzi pia kumweka ni kumpendelea. Hata kumuita mwanafunzi anayetafuta elimu, basi yeye kumweka kwenye level hiyo pia ni mtihani, kwa sababu hiyo elimu yenyewe haitafuti, tayari anajiona ni shekhe na hana ushekhe. Sasa tukimwacha huyu ataendelea kupotosha, lakini baya zaidi ni kwamba katika upotoshaji wake na utapeli wake anaofanya, anatumia jina la Sheikh Othman Maalim vibaya, kujinasibisha kwamba yeye ndo mwanafunzi mkubwa sana wa Sheikh Othman Maalim ambaye kakaa kwake takriban miaka 10 na akasoma vitabu vingi sana na ana mafani mengi sana, anawaaminisha watu hivyo, jambo ambalo si sahihi kwa wasifu huo anaueleza yeye. Kwa hiyo kuna haja ya mtu huyu au ulazima wa mtu huyu kumbainisha. Na kuna simulizi hapa nitaitoa kuhusu huyu bwana, itabainisha kwamba kuna ulazima wa kumbainisha huyu mtu kwa watu.
Hii ni dawa ya kuoga, lakini haya ni mafuta ya kujipaka, inaondosha hasadi, inafungua riski, inafanya mambo yako yaende, mabalaa yako yote yanaepukana ukitumia dawa hii ya kuondosha nuksi na mikosi.
Na miongoni mwa mambo yaliyonisukuma zaidi ni kwamba hata mimi mwenyewe ananisingizia uongo huyu mtu katika grupu lake huko la WhatsApp, anazungumza uongo na ananishambulia kwa vitu ambavyo si sahihi. Kwa hiyo nikaona hakuna budi nimbainishe huyu mtu. Sasa basi tuanze kueleza sasa, tuanze story yetu. Huyu mtu ni nani na ilikuwaje tukamleta hapa na mimi nilimfahamu vipi? Huyu mtu ambaye anaitwa Idi amefungua chaneli yake YouTube. Mitandao iko huru. Mwehu anaweza kuweka akaunti yake kwenye mitandao, mwenye akili anaweza kuweka akaunti yake. Mitandao iko huru, na waliotengeneza hawajaweka vigezo kwamba ni nani mwenye vigezo gani ndo atengeneze akaunti. Kwa hiyo kila mtu anaweka akaunti yake. Sasa na huyu naye kaweka akaunti yake kwenye YouTube kama ni shekhe, inaitwa Sheikh Idi Online TV. Sasa siku moja akanifuata huyu bwana kwenye WhatsApp na akanielezea kwamba Sheikh Haji, mimi naona video zako na kwa hivyo naomba unitumie baadhi ya video zako ili na mimi niweke YouTube tupate tupeleke gurudumu mbele la kuiendesha dini.
Nikamwambia sawa, inshallah hakuna shida. Sasa aliponambia hivyo na akajitambulisha, mimi moja kwa moja nikaenda kwanza kuikagua ile chaneli yake kwenye YouTube. Kaenda kuitazama huyu ni nani na anafanya nini huku YouTube, kwa sababu nilikuwa simjui. Nilipoenda kwenye YouTube, nilichokutana nacho nilisikitika sana. Kwanza nilikuta kwamba kwenye YouTube, na wewe ukienda utaona anafundisha mafundisho ambayo si sahihi. Mafundisho yake sana yanahusiana na mambo ya tiba tiba hivi, na anafundisha watu adhkari adhkari, ananukuu hadithi ambazo nyingine ni maudhui kabisa. Yaani mambo anayofundisha kwenye chaneli yake 80% ni uongo na si sahihi. Kwanza hilo.
Basi visomee vitu hivi viwili, zisomee aya hizi za Suratul Infitar, ngozi ya kondoo na kitambaa cha mama mtu mzima. Ukishachukua hivyo viwili, kisha visomee hii Suratul Infitar, idha samaa infatarat, mpaka mwisho. Mi'ata marrat, utazisomea mara 100. Kisha baada ya kumaliza kusoma hii Suratul Infitari, litaje jina la yule uliyemkusudia. Kama mtu fulani, mimi ndo adui yangu, naomba ya Rabbi umuangamize kupitia Suratul Infitari na kupitia hivi nilivyofanya, basi muangamize adui yangu. Baada ya kumaliza kusoma mara 100.
Lakini la pili, ajabu niliyoona ni wakati anaposoma ibara kwenye video zake 99% karibu na zote akisoma ibara za lugha ya Kiarabu, Allahu Akbar, alokufa Mungu amrahamu, ni makosa mengi sana, yani kuonyesha kwamba huyu mtu hajui chochote katika lugha ya Kiarabu, hafahamu chochote katika lugha ya Kiarabu, yani ni mweupe mtupu kabisa, na ni wazi kwamba hajasoma hata kitabu kimoja cha nahwu na hakuna kitabu anachokifahamu. Na hii mimi nampa challenge, hakuna kitabu hata kimoja huyu bwana anachoweza kukisoma mwanzo mpaka mwisho, hakuna. Ima atakosea katika kusoma matini, ima atakosea katika kutafsiri, moja wapo. Mimi niko tayari kuwathibitishia watu kwamba huyu hakuna kitabu cha kielimu anachokijua, si fiqhi, si sira, si nahwu, si sarf, si chochote. Ingawa yeye mwenyewe huko mbeleni tutaeleza alivyojisifu, lakini hakuna kitabu anachoweza kukifundisha. Tena hivi vitabu vidogo vidogo, mfano tumtafutie tu Safina, Irshadul Muslimin, hivi vitu mpe, na kama yuko tayari basi ndani ya siku hizi hizi mimi niende turekodi, mimi na yeye tukae, niwaonyeshe watu, nimpe vitabu vidogo vidogo asome, nimfungulie, uone kama ataweza. Hawezi chochote na hajui chochote. Sasa kabla ya kuendelea mbele, hebu kwanza nataka nikuonyeshe nilichokutana nacho katika chaneli yake kwenye YouTube. Na jana tu, manake nimechukua vipande kutoka kwenye video alizoziweka tofauti tofauti, lakini jana mwisho, jana, leo ni Jumamosi, jana Ijumaa, aliweka kwenye YouTube video moja ikizungumzia kuhusu suala la kunuti, hizo ibara zinavyosomwa, hadithi zinavyosomwa, yani utaogopa wewe unayeangalia. Sasa sijui hatafakari wale wanaomwangalia, unajirekodi hivi, wanaokuangalia je? Kwa sababu kukosea kupo, lakini huyu bwana hakosei hivyo. Huyu bwana hajui, na ndo kawaida yake, ni kawaida yake katika video zake zote anazoziweka. Akisoma lugha ya Kiarabu kwenye maneno 10 tu akiyafululiza, basi makosa utapata 10 vivyo, au makosa 5, 6, 7 yapo. Hajui kabisa, sio kwamba labda anateleza, hajui. Sasa jana alipokuwa akizungumzia swala la kunuti, alipoanza kusoma hadithi akasoma lama ruwiya Muslim, lama ruwiya Muslim. Usahihi alikuwa asome lima rawa Muslim, lakini yeye akasoma lama ruwiya Muslim.
Lama ruya Muslim, kama alivyopokea hadithi katika Sahihi Muslim. Lama ruya Muslim, lama ruya Muslim, kama alivyopokea hadithi katika Sahihi Muslim.
Kisha akasoma, anasoma hadithi huyo shekhe wa Mwera huko, anasema kana idha rafa'a ra'sihi min arrukui, idha rafa'a ra'sihi, badala ya kwamba asome idha rafa'a ra'sahu, idha rafa'a ra'sihi.
Kana idha rafa'a ra'sihi min arruku'i, Mtume alikuwa anaponyanyua kichwa chake kutoka kwenye rukuu. Kana idha rafa'a ra'sihi min arruku'i,
Yani hajui fi'lu, hajui fa'ilu, hajui mafuulu, hata vitu hivyo vinamshinda. Hajui zile hurufu aljari pia hajui chochote huyu mtu. Lakini mpaka amefikia kwamba anataka kunisomesha mimi, anasema huko kwenye grupu lake, anasema anataka kunisomesha mimi, wakati hadithi qanata, neno qanata analisoma qannati, qannati alikunuti, qannati ndo qanata hiyo.
Fi akhir rak'atin, katika raka ya mwisho ile raka ya pili, basi qannati, Mtume alikuwa akisoma kunuti. Basi qannati, Mtume alikuwa akisoma kunuti. Basi qannati, Mtume alikuwa akisoma kunuti.
Na mara nyingine akasoma qanati fil fajri rajulani, qanati, qanata hiyo, lakini akasoma qanati fil fajri, maana hajui chochote ilahi huyu mtu.
Qala, amesema qanati fil fajri rajulani, walisoma kunuti katika swala alfajiri watu wawili. Qanati fil fajri rajulani, qanati fil fajri rajulani.
Sasa akawa anaizungumzia hiyo, ni clip fupi tu ya jana tu hiyo, anazungumzia kunuti. Akawa anazungumzia suala la Umar kwamba alikuwa radhiallahu anhu kwamba alikuwa analeta kunuti, akasema wayasma'u sautuhu min wara'i almasjidi, wayasma'u sautuhu, na watu walikuwa wanasikia sauti ya Umar.
Wayasma'u sautuhu min wara'i almasjidi, na watu walikoko nje ya msikiti walikuwa wakisikia sauti ya Umar akisoma kunuti. Wayasma'u sautuhu min wara'i almasjidi, wayasma'u sautuhu min wara'i almasjidi.
Unadhani ni makosa haya tu? Hata Qur'ani kuisoma hajui, hata ile Qur'ani kusoma ile Qur'ani hajui. Akisoma Qur'ani utaenda mbio, na wanaoishi naye karibu wanamfahamu, lakini anajipa cheo cha ushekhe mkubwa na anatapeli watu kwa kutumia jina la Sheikh Othman Maalim, kwamba yeye ni shekhe, hakubali kukosolewa na vitabu vingi. Tutaona mbeleni inshallah maelezo yake anavyojielezea. Lakini hata ile Qur'ani anasoma idha waqa'ati alwaqi'a alwaqi'a laisa liwaqa'atiha qadhiba,
Idha waqa'at alwaqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Idha waqa'at alwaqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Idha waqa'at alwaqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba.
ndo Qur'ani hiyo. Katika clip zake nyingine utaona akinukuu maelezo, maana yeye ananukuu kwenye vitabu vya uganga, ibara nyingine sizo, ama hadithi maudhui mengine anaeleza, anasoma katika ibara ambazo huzisoma. Man qaraa suratul waqi'a kullu lailata lam tusibhu faqata abadan. Ibara hiyo isikilize ilivyosomwa.
Man qaraa suratul waqi'a kullu laylatan lam tusibhu faqata abadan. Man qaraa suratul waqi'a kullu laylatan lam tusibhu faqata abadan. Man qaraa suratul waqi'a kullu laylatan lam tusibhu faqata abadan.
Badala ya kwamba asome man qaraa suratul waqi'a kulla lailatin lam tusibhu faqatu abadan, yeye akasoma man qaraa suratu, kosa la kwanza suratu, kullu kosa la pili, lailata kosa la tatu, faqata kosa la nne, kwenye ibara moja tu, kwenye ibara moja tu hiyo makosa manne. Nyingine anasoma sami'tu rasulu, jua kwamba huyu ni mafuulu, rasulullah, sami'tu rasulu.
Anasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema sami'tu Rasulullahi, anasema sami'tu Rasulullahi.
Unashangaa hiyo, qala nabiyya, anasema hivyo, hata fa'ilu pia hamjui, qala nabiyya,
Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, qala an-nabiy, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam.
ndo Kiarabu hicho.
Ndo Kiarabu cha Sheikh Idi hicho. Yaani huyu bwana na Kiarabu chake kipya kaanzisha hapa duniani. Huyu bwana ananukuu hadithi anasema wa an Anas ibn Malik anin nabiyya, hata hurufu aljarri hazijui, anin nabiyya.
Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam.
Na wakati mwingine akiwa anawadanganya watu kwenye masuala ya tiba tiba haya, kwa sababu hata hizo tiba zenyewe hazijui, hajui chochote kwenye hiyo elimu ya tiba. Lakini basi pia afadhali angelibaki hapo hapo, angeenda kuulizia dawa ya maradhi fulani ni ipi, akapewa akamwambia watu, pia ingelikuwa afadhali. Lakini huyu bwana akajitwika ushekhe na ana grupu lake anatoa fatwa huko, mtihani wallahi. Na wakati mwingine huwa pia watu akasema wallahi wabillahi watallahi,
Wallahi wa billahi wa tallahi. Na hapa niko msikitini, utaona mafanikio makubwa sana. Wallahi wa billahi wa tallahi, wallahi wa billahi wa tallahi wa tallahi.
Mtihani wallahi, da watallahi, yani hajui hata kile kiapo kinavyotamkwa, ile watallahi na ile aya inayosema watallahi la akidanna asnamakum, sijui yeye huisoma vipi, sijui ndo husoma watallahi. Kuna mahali alisema man qaraa suratul muzammil, na pengine akasema man qaraa suratul ikhlas, suratu,
Man qaraa suratul muzammil, man qaraa suratul muzammil, man qaraa suratul muzammil. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qaraa suratul ikhlas, man qaraa suratul ikhlas, man qaraa suratul ikhlas.
badala ya kusoma man qaraa surata, yeye anasema man qaraa suratu. Sasa kuna moja niliona anasoma maelezo, nilicheka sana. Anasoma anasema fayakhudhu, anafahamisha uongo wake, anasema fayakhudhu qit'atu min jildi alkibsh.
Au atakayetaka kumtia wasiwasi adui yake, au atakayetaka kumtia hofu adui yake, mtu yoyote atakayetaka hivyo, man arada dhalikan, yeyote atakayetaka hivyo, basi jambo la kwanza, fayakhudhu qit'atun min jildi alkibsh, achukue kipande cha ngozi ya kondoo. Fayakhudhu qit'atun min jildi alkibsh, fayakhudhu qit'atun min jildi alkibsh,
Alikuwa asome fayakhudhu qit'ata min jildi alkabshi, yeye anasema fayakhudhu qit'atu min jildi alkibsh.
fayakhudhu qit'atun min jildi alkibsh, achukue kipande cha ngozi ya kondoo. Fayakhudhu qit'atun min jildi alkibsh, fayakhudhu qit'atun min jildi alkibsh.
Hata ile maana ya khad, anatafsiri hadithi wadaa yadahu lyumna tahta khaddihi, anasema khaddi, anaonyesha ndivyo, lakini khaddi anasema ni kidevu.
Mtume alikuwa pindi anapotaka kulala, basi wadaa yadahu lyumna, alikuwa akiweka mkono wake wa kulia tahta khaddihi, chini ya kidevu, yani ubavuni hivi, tahta khaddihi, chini ya kidevu, tahta khaddihi, chini ya kidevu.
Sasa khaddi tokea lini ikawa ni kidevu? Hata kusoma zile adhkari, yeye ndo anafundisha watu adhkari mbalimbali, lakini hata kusoma zile adhkari yeye mwenyewe pia hajui. Kusoma bismika Allahumma pia hajui, anasema bismika Allahu ahya wa bika amutu, ya kulala hiyo.
Bismika Allahu ahya bika mutu, ya kulala hiyo. Bismika Allahu ahya bika mutu, ya kulala hiyo.
Sasa mimi nilipoona hali hii nikaona baada ya yeye kuniambia kwamba nimtumie video zangu aweke kwenye chaneli yake, nilipoenda kwenye chaneli yake nikaona hali yenyewe ndo hii. Mtu hafahamu chochote katika lugha ya Kiarabu na dini hafahamu chochote. Nikaona hapana, huyo nimuingize kwenye magrupu yangu. Sasa nikamwambia shekhe, mimi nitakuunga kwenye magrupu yangu ya WhatsApp ambapo huko kuna darsa za vitabu mbalimbali.
Akaniambia sawa, na wewe nitakuunga kwenye grupu langu. Sasa mimi nikajiuliza kwenye grupu lake la WhatsApp mimi nikafanye nini? Mtu wenyewe hali yenyewe ndo hii, usomaji wenyewe ndo huu, hajui chochote maskini. Haya, nikasema sawa. Basi akaniunga kwenye grupu lake la WhatsApp. Sasa nilichokikuta sasa, sikuamini macho yangu. Kumbe huyu bwana kule kwenye grupu ni shekhe na anatoa fatwa, anaulizwa maswali, anatoa fatwa. Hakuishia kwenye uganga wake, anatoa fatwa kabisa. Nikashtuka mimi, hey, nikasema huu mtihani mkubwa, na hili ni jambo baya sana, kuwa unaulizwa maswali hujasoma chochote, alafu unawajibu watu. Shekhe, ukiwapotosha watu fahamu kwamba umeshajibebesha wewe mzigo. Yule mtu uliyempa fatwa akiamini kwamba wewe ni shekhe, akenda akaifanyia kazi ile fatwa na sivyo, umejibebesha mzigo wewe. Sasa huyu bwana katika maswali alikuwa anaulizwa, mimi nilikuwa siangalii sana zile SMS, lakini kuna siku nikafanya kama kupitia zile SMS nikakuta kajibu swali, kaulizwa kuhusu masala ya kuozesha, namna gani ya kuozesha, akajibu swali. Mimi nikamwambia Sheikh Idi, na nikasema wala simfuati pembeni kwa sababu hii kazi anayoifanya sio yake. Nikamwambia mle mle, Sheikh Idi, hivi ulivyojibu sivyo. Mle mle, sikutaka hekima wala nini, kwa sababu anafanya kazi si yake, na nikataka niwaonyeshe wale watu kwamba huyu mtu si shekhe jamani. Nikamwambia hivi ulivyosema katika madhehebu yako wewe ndo kabisa kwamba katika ile ijab na kabuli katika kufungisha ndoa haiwi kwa fi'lu mudhari', kwamba nakuozesha au nitakuozesha. Nikamwambia hii sigha ya ijab iwe kwa fi'lu madhi, na nikamsomea mpaka kitabu Al-Fiqh al-Islami wa Adillatuhu ya Dr. Wahba Zuhaili rahimahullahu ta'ala. Wallahi hakunielewa wala hakutaka, akawa anasema tu elimu bahari. Namwambia ndiyo elimu bahari, lakini mimi ndo nimeshakuweka sawa hapa. Elimu bahari sawa, elimu bahari, lakini basi hebu niletee wewe, si madhhabi ya Kishafii na unatoa fatwa za Kishafii na watu ndo wanachoamini humu. Kwa sababu yeye alikuwa anatoa fatwa kwa madhhabu yake ya Kishafii, lakini mimi nikamzindua tu kwenye hili. Ikawa alishakuwa kosa sasa, shekhe nimemkosoa, hakutaka. Nikamwambia basi lete vitabu vya Kishafii vinavyosema hivyo kwamba ndoa inasihi kwa matamshi ya mudhari wakati wa unavyoozesha. Hakutaka na hakukubali, akanitoa kwenye group. Baada ya kunitoa sasa kwenye group, ndo akafanya jambo baya sana. Akaanza kuandika meseji za uongo na akatuma sauti mle, akasema kwamba mimi amenikosoa na akatuma maneno mengi sana, maneno mengi sana akazungumza. Akasema kwamba kanifata mimi private, akazungumza na mimi nikamkimbia. Mimi sijamkimbia lakini wala hajanifata. Akasema kuna SMS kanitumia, kuna voice kanitumia, lakini hajanitumia voice yoyote. Bali yeye alikuja akanambia, Sheikh Haji, ukitoa fatwa tazama. Kaumia sana vile kumkosoa, kwa sababu ile grupu alilounda kaunda kwa ajili ya watu kuwatangazia mambo ya tiba tiba pale, apate kuwatapeli tapeli na uongo uongo, ili apate wateja. Lakini kwenye ile grupu anajinasibu kwamba yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Othman Maalim. Kwa hiyo wale waliomo mle kwenye ile grupu wao hawaelewi chochote, wanajua huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Othman Maalim, ndo anachojua wao. Sasa akasema kwamba kanitumia vitabu na nimemkimbia, kanibloki na nimembloki, jambo ambalo sio kweli. Mimi hajanitumia vitabu wala hajanitumia voice. Sasa karekodi voice pembeni, alafu akatuma kwenye group, mnasikia hizi voice nimemtumia Sheikh Haji. Sasa hajui wale waliomo ndani mle, wengine tunafahamiana, kwa hiyo wakanitumia zile voice na zile SMS ambazo anazituma. Mimi wakati huo nimeshatoka, na voice yake alikuja kunijibu mtihani, amezungumzia kitu chingine kabisa, ile uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'ruf au tasrih bi ihsan, ndo akasema kwamba ni ijabu na kabuli, ile ndo ijabu ile, ndo akaihesabu yeye. Akanambia unaona, ile uzawijuka ala ma amara Allahu bihi, unaona hii ni mudhari, wewe unasema madhi vipi? Subhanallah. Ndo lakini hajanitumia mie hiyo, katuma kwenye grupu lake na akasema mimi ndo kanikosoa.
Na akawadanganya kwenye grupu lake, akanidogosha, akanidharau sana kwamba mimi vijana funzi, kaniita hivyo, kaniita vijana funzi. Anawaambia kwenye grupu lake, sikilizeni maneno yake aliyoandika. Kuna na voice ambazo mimi ninazo hapa kwenye simu, lakini sitoziweka kwa kuhofia kurefuka muda. Lakini anasema sio kila mtu akajiona, tangazo kutoka kwa Sheikh Idi, sio kila mtu akajiona yeye ni shekhe kwa kuwa akasoma vitabu vitatu. Akaeleza maelezo mengi, kisha mbele akasema watu tuna maktaba za vitabu, mtu akijiona akasoma vitabu 20, basi sisi tumesoma vitabu zaidi ya 20,000. Sheikh Idi kasoma vitabu zaidi ya 20,000 anasema. Na hii ndo elimu inayotakiwa, anasema hivyo. Unamkuta mtu anajitia kukosoa kitu, kumbe yeye mwenyewe anasoma makosa matupu. Yeye huyo anasema. Baada ya hapo sasa akatoa historia yake, akasema niwatoe hofu wanafunzi. Akasema mimi nimesoma kwa Sheikh Othman Maalim miaka 10 na nimechukua master ya dini. Sasa hii master ya dini sijui kachukua wapi, na nimechukua master ya dini. Mimi baada ya kuweka maelezo haya nikawasiliana na Sheikh Othman Maalim nikamuuliza, akanambia mimi simtambui huyo mwanafunzi mwenye wasifu huo. Sikiliza wasifu wake huo. Na nimechukua master ya dini na nina maktaba ya vitabu havipungue 10,000. Ana maktaba ya vitabu sijui iko wapi hiyo, kama iko huko Komwera wapi, haipungui 10,000 vitabu. Sasa hakuna kitu kitakachonibabaisha hata kidogo. Swala lolote utakalouliza ni lazima nijibu kwa elimu, na mimi nina fani za elimu ya dini zaidi ya fani 10, popote utakaponitupa mimi nipo, anasema. Miongoni mwa fani sasa, sikiliza kituko hicho, fani sasa akaziorodhesha fani alizonazo. Akaorodhesha fani ya lugha ya Kiarabu, fiqh, sira, balagha, sarfa. Namba 10 akaorodhesha fani ya thanawi. Kuna fani inaitwa thanawi, anayo Sheikh Idi. Inaitwa thanawi. Fani yake ya 10 hiyo alionayo, namba 10. Ana fani ya mustalahul hadithi, ana maana hajui hata kinachoendelea kwenye ule ulimwengu wa elimu, yeye hajui hata kinachoendelea. Ana fani ya tafsiri za ndoto, ana fani ya kuwajua majini na tiba zao na nyingine nyingi sitozitaja. Anasema huyo ndio Sheikh Idi, naishi Zanzibar, sehemu inaitwa Mwera Mahakamani. Ukihitaji kupata elimu njoo nyumbani kwangu, nasomesha vitabu zaidi ya 30 kwa siku moja. Uongo, kuanzia asubuhi mpaka jioni watu wanachukua elimu, tena utachukua elimu unayoitaka hapa. Sasa mimi nataka Sheikh Idi ikikufikia hii, na lazima itakufikia, nataka siku hizi hizi unipangie tarehe, ingawa umeni block lakini unblock namba yangu, unipangie tarehe, tupangiane, tukutane, niwaonyeshe watu kwamba hujui chochote na ni muongo kwenye haya unayoyasema. Hebu muogope Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Allah. Njaa isikupelekee huko ukadanganya watu, ukatumia jina la Sheikh Othman Maalim vibaya. Maana anatumia jina la Sheikh Othman Maalim, watu wanaoishi naye kule Mwera wananiambia mpaka darsa zake, sijui anasomesha nini kwenye darsa. Inawezekana ndo mnaenda hivi leo anakuambia soma mara ngapi maneno fulani utapata utajiri, ndo kama hivyo. Kwa fomu unalipia kwenye ile group lake la WhatsApp ni shilingi 5,000 kila mwezi. Hakuna kinachosomeshwa humo, ni uongo kwenda mbele na kujibu maswali sivyo. Sasa mimi nataka tukae ili watu niwadhihirishie, nichukue vitabu vidogo vidogo nikupe usome, ili watu wajue kwamba wewe ni mbumbumbu. Kwa nini unadanganya watu? Kwa nini unatumia jina la Sheikh Othman Maalim vibaya kuwatapeli watu na kuwadanganya na kujinasibu kwake kwamba mimi ni mwanafunzi wa Sheikh Othman Maalim, nimesoma kwake vitabu vingi, mafani mengi? Kwa nini unadanganya watu? Anasema yeye kasoma, anasema tumesoma vitabu vingi sana mpaka madawati yamepasuka. Anasema yeye haoni tabu kudanganya watu. Haoni tabu, muhimu chochote kipatikane. Kwa hiyo huyu bwana kwanza namnasihi kwamba hii tabia ya kudanganya watu na kulaghai aache, na kazi ya kutoa fatwa kwenye grupu lake aache, na kazi ya kunisingizia mimi uongo kwamba mimi nimemkimbia aache. Na hii kusema mimi nimemkimbia ndio ilonisukuma zaidi nije hapa. Mimi nimkimbie mtu ambaye hajui chochote, hajui chochote kile. Sasa nasaha yangu ya kwanza ni hii kwamba Idi, acha kutapeli watu na kutumia jina la shekhe na kunisingizia mimi uongo kwamba nimekukimbia na hivi. Acha kudanganya watu na kutapeli watu. Lakini jambo la pili nilikuwa naambia watu wa Mwera, huyu bwana kwa nini wasimshtaki?
Mtu kama huyo ambaye anasema tu lolote, haoni tabu kusema uongo, anawatapeli watu kwa mwevuli wa dini kwamba yeye ni shekhe na hajui chochote, huyu ni tapeli, anatakiwa ashtakiwe kabisa.
Namba zangu za simu za WhatsApp ni 0777 79 93 59, au nipigie kwa Airtel ya kawaida 0688 38 22 85.